Asifiwe Yesu. Kile ambacho unakiona leo ya kwamba ni sumbufu, labda Mungu hakukuokoa kwa neema, lakini kama alikuokoa kwa neema, utatembea kwa neema na hicho kitapotea kwa neema. Asifiwe Yesu. Kitapoteza kwa neema, hautang'ang'ana, utapiganiwa. Hayo mapito Mungu alikufungulia kwa neema, kwa hivyo utaishi kwa neema. Asifiwe Yesu. Hizo baraka Bwana alikupa kwa neema, na hakuna atakayeweza kuzimiliki, hakuna. Asifiwe Yesu. Hiyo kazi Bwana alikupa kwa neema, atakayekufuta hatawahi kukung'oa hapo, atang'olewa yeye kabla ung'olewe wewe. Asifiwe Yesu. Kama si Bwana alikupa hiyo kazi, watakufuta na watafaulu, lakini kama ni Mungu alikupa hiyo kazi, wataenda wao, utabaki hapo hapo, utabaki hapo hapo. Asifiwe Yesu. Kama si Mungu amekuandalia hiyo promotion itapingwa, lakini kama ni Mungu, yaja, jiandae, yaja hiyo, jiandae. Asifiwe Yesu. Kama si Mungu aliyekupa hiyo ndoa itabaki vile ilivyo, lakini kama ni Mungu, ndoa yako inarudi kwa jina la Yesu, inaregeshwa kwa jina la Yesu. Maana kilichopatikana kwa neema hutembea kwa neema, na anayejaribu kupenya kwenye neema huzama hapo. Bwana Yesu asifiwe. Yule adui anayekufuata kuanzia leo, badili misemo, usimwambie shindwa katika jina la Yesu, mwambie nifuate. Asifiwe Yesu. Mwambie twende kwa safari hii, maana kuna mahali hatavuka. Asifiwe Yesu. Kuna anga hatavuka, yaja hapo mbeleni. Piga Yesu makofi. Yaja kwa maisha yako. Asifiwe Yesu. Yaja kwa maisha yako, na hapo mchawi ataenda chini, wewe utapanda, utaenda juu. Asifiwe Yesu. Kuna mtu amejaribu kuzima nyota yako kazini mpaka huonekani kitu, labda si Mungu aliyekupa hiyo kazi, lakini kama ni Mungu, kwa hii damu ya Yesu yafunguka leo kwa jina la Yesu, yafunguka leo kwa jina la Yesu. Asifiwe Yesu. Maana kinachopatikana kwa neema, neema hufufua na huinua. Mama mmoja alimwendea Elisha akaweza kufanya mambo ya neema kwa Elisha. Elisha akamwambia kwamba mama huyu hana mtoto, akamwambia panapo majira mwakani utakumbatia mtoto. Akapata mtoto kwa njia ya neema kutokana kwa madhabahu ya nani? Ya Elisha. Roho za giza mbeleni wakainuka, wakafata yule kijana amekuwa mkubwa, wakamtupia ugonjwa wa kichwa. Kijana akaumwa na kichwa akafa. Mama wa watu akashika farasi mbio mlimani, akamfuata mtumishi wa Mungu mahali kwenye kulipatikana neema ile, akaenda hapo hapo. Asifiwe Yesu. Alipofika hapo, ukawa na watu wawili, mtu wa Mungu na mwingine ni Elisha. Elisha akaangalia, mtumwa wangu ni huyu, akamwambia chukua hii fimbo, nenda ukamwekee mtoto, akafufuka. Kumbe naye ni wale akina Gehazi. Asifiwe Yesu. Akaenda naye we akaibwaga we, akaangalia, maandiko yanasema hakukufanyika chochote. Naye Elisha akaenda akasema, kufa gari kufa dereva, hii ofa imeisha hii. Haikuregelewa hiyo fimbo, alijilaza kwa mtoto. Napata ufahamu? Elisha hakuchukua ile fimbo amwekee mtoto, alijinyosha yeye mwenyewe, maana kile alichokuwa amepewa mtu kwa fimbo hakukitambua, akakibeba kama kawaida. Aliko masi, kuna ofa wanangu zinatupwa hapa, kuna ofa zinakuja kwenu, itategemea macho ya rohoni. Ukiwa na aerial za kunasa, utanasa, utaondoka na vitu hapa. Bwana Yesu asifiwe, asifiwe Yesu. Lakini mtu wa Mungu akaenda akajinyosha akafufuka. Kwa sababu gani? Kilichokuwa kimekufa kilipatikana kwa neema. Kwa hivyo neema ilibidi ifufue. Neema hii ifufue maisha yako yawe mtu mwingine. Kama Bwana alinitoa kwenye maisha ya madeni, ukatolewa kwa madeni mwaka huu, kabla mwezi wa nane madeni ishe kwa jina la Yesu. Asifiwe Yesu. Hii neema hii haidaiwi, nawe usidaiwe. Alikwe masi. Bwana tumane malaika wengine, madeni mengine ulipiwe na malaika kwa jina la Yesu aliye hai. Nakuja kwa ibada mpaka kuona stress, madeni hili deni hili. Mwanangu, neema itoshee. Wanaokudai wafungwe vinywa wasikuongeleshe tena mpaka upate pesa kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi. Na itakuwa hivyo kwa jina la Yesu. Ukitoka hapa, chunguza maneno haya. Wale wanakudai watanyamaza kimya, wakikuona na kukwambia habari, na ukiongelesha kwamba atakupatia baadaye, atakwambia ni sawa, haina shida mama, maana Bwana amekufunika na neema. Unaishi kama mtu ambaye mgeni hapa. Hakuna ugeni, mwambie mwenzako hakuna ugeni hapa. Ikiwa madhabahu hii ilipatikana kwa neema, nawe urithishwe neema hii kwa jina la Yesu. Asifiwe Yesu. Ikiwa madhabahu, neema madhabahu hii hairogeki, Wakuzunguke na wakuoni, wazunguke hivi na wakuoni kama zamani za Elisha, wazunguke na wakuoni. Asifiwe Yesu. Wazunguke usiku kucha wakinama na kusujudu miungu yao, wakiinuka, wakiamka asubuhi hakuna mtu. Asifiwe Yesu. Bwana kufinike na utukufu, akija haoni kitu, anaona hakuna kitu. Wakutege mtego ifyatuke kabla ufike, kwa jina la Yesu aliye hai. Asifiwe Yesu. Maana kinachopatikana kwa neema hutembea na neema. Kama madhabahu hii iliona harusi, neema ya harusi uvikwe kwa maisha yako. Tufunge harusi hapa kwa jina la Yesu. Asifiwe Yesu. Kama madhabahu hii na neema ya amani kwa ndoa, mwanangu, hii amani ije kwako kwa jina la Yesu. Hakuna mvurugano kwa ndoa, kwa nyumba mvurugano hakuna. Bwana akamate roho ya bwanako akuite bebi. Asifiwe Yesu. Maana kinachopatikana kwa neema hutembea kwa neema. Mufikishie mwenzako ujumbe, mwambie kinachopatikana kwa neema hutembea kwa neema. Mwambie unaishi kwa neema na utaishi kwa neema. Asifiwe Yesu. Mwambie utaishi kwa neema na utang'ara kwa neema. Haleluya, hosana. Tutang'ara kwa neema, kwa sababu neema imetuvika na imetuvaa. Alipe Masihi, alipe Masihi. Yaani mpaka maisha ni kung'ang'ana, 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 mpaka kusonga kwenyewe kuna kushinda. Mungu akufinike na neema ukasonge raundi hii, ukasonge uweke zile wigi zile. Asifiwe Yesu. Maana kinachopatikana kwa neema hutembea kwa neema. Asifiwe Yesu. Mungu afungue neema kwa maisha yako, iwe mambo rahisi unayafanya tena kwa urahisi, na mambo magumu yafanye kwa urahisi, kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Mahali hapa kuna neema inatembea, na kwa sababu madhabahu hii ilipatikana kwa neema. Sikujua mapito ninayopitia ilikuwa ni gharama ya madhabahu hii. Sikujua shida alizokuwa nazipitia alikuwa Bwana anaandaa mambo haya. Bwana Yesu asifiwe. Sikujua ya kwamba Mungu huita watu ambao hawakusoma. Kutosoma kusikufanya kwamba uishi ukifikiria hautafanikiwa. Maisha ya mwanadamu anapangwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa Mungu alikutoa kwenye tumbo la mamako mzazi ukiwa hai, kuna neema ya kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na kusudi na wewe kwa dunia hii. Alikuleta duniani kwa neema. Isingekuwa neema ungekufa kule, tusingejua kuna mama fulani hapa. Asifiwe Masihi. Kwa hivyo hata mali ulizonazo, yeyote anataka kuzivuruga ziende, mwambie ajipange vizuri, maana zilipatikana kwa neema, zitakaa kwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Masihi. Hata kama watoto wako hawashiki shuleni, kama walipatikana kwa neema, wanaenda shika kuanzia leo. Watashika shuleni kuanzia leo kwa jina la Yesu. Asifiwe Yesu. Nani alisema huwezi ishi kwa amani? Nani alisema huwezi fanikiwa ukashika fedha na wewe? Amefanya mikono yako imekuwa fedha nyingi, ukipata ni shilingi shilingi tu. Kama Mungu ni wa neema kwa madhabahu hii, kuanzia leo nyumba yako isiishiwe, isiishiwe na chochote. Bwana Yesu asifiwe. Mungu asupply hiyo neema hiyo, hiyo neema igawanywe kwa kila mmoja. Hiyo neema ifikie mtoto wako, ifikie maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.